Tabia ya kuingia ndani kwangu na kukaa kimya bila kunisalimia umeianza lini au umekuwa mme wangu?
Samahani mama yangu, najua nimekukosea, ila mawazo nayo yanachangia.
Unawaza nini au umepata mchumba?
Mpango wa kuwa na mchumba ndo kabisa mimi sina, ila nina swali juu yako.
Ehe, swali gani hilo?
Hivi mama, Mungu yupoje?
Wewe, swali gani hilo unaloniuliza?
Nijibu mama, huenda nikawa na maana yangu kukuuliza hivyo.
Sina haja ya kukujibu maana hata mimi simfahamu alivyo.
Jamani mama, kwa hiyo sababu ya kumjua Mungu jinsi alivyo ndo inayosababisha baadhi ya wanawake kuuza miili yao, tena kwa kudanganywa na vijiji chipsi chipsi na utandawazi huu wa kipumbavu pumbavu.
Peter, kama wanawake gani? Hebu kuwa mstaarabu wakati wa kuniuliza maswali ya kijinga kama hayo.
Leo nimekutana na mdada akasema ameokoka na anampenda Mungu kama anavyojipenda yeye mwenyewe, lakini
Ehe, imekuwaje? Au amekupenda anataka umuoe ili nipate mkwe?
hapana mama, unajua nini, hawa dada zetu inatakiwa sometime wawe na aibu. Haiwezekani mtu siku ya kwanza tu anatembea na mimi bila hata kwenda kucheki afya zetu. Au ndo Mungu mnaye mwabudu ndo anavyotaka?
Hebu acha ujinga wako wa kumkufuru Mungu. We mshenzi nini? Nimeshindwaje kumleta hapa ili niongee naye vizuri, awe mke wako nipate wajukuu.
Mama, sina mpango wa kumuoa mwanamke shetani asiyetambua thamani ya mwili wake.
Peter, unakoelekea ni kubaya. Inuka kwenye kiti, toka nje. Mtoto gani usiyekuwa na heshima? Unalopoka tu mbele ya mama yako. Mshenzi mkubwa wewe.
Mama.
Nikuulize maswali rafiki yangu.
Ndiyo, uliza.
Siku ya kikao ulimhoji Joyce maswali mengi kwa lengo la kuhitaji nisifukuzwe kazi. Sasa je, uliupata wapi huo ujasiri wa kuongea na mwanamke kiasi kile?
Mimi ni mwanaume na ndiyo maana niliongea vile. Na lini uliwahi kuona naongea na mwanamume mwenzangu kiasi kile mpaka uniulize hivyo?
Hapana, sijawahi kuona wala kusikia, na ndio maana nimekuuliza hivyo.
Basi ndo hivyo. Pia tambua kuwa mimi ni mwanaume. Ningekuwa mvulana ningeanza kujipigisha magoti ili nimuombe usifukuzwe kazi. Ila kwa kuwa mimi sio mvulana, ndiyo maana nilikuwa namfokea ili wewe usifukuzwe kazi kwa sababu ya maamuzi yake ya kipumbavu.
Du, ila mwanamke anapaswa kuheshimika.
Du, sawa. Kumbe kesho nitaenda kwa bosi nikamwambie ili wewe uweze kufukuzwa kazi ili Joy aendelee kuheshimika pale ofisini, okay?
Hapana Peter, nakutania tu, usifike huko.
Jaribu kuwa mwelewa unapokuwa na mimi. Akili alizonazo kiumbe anayeitwa mwanamke sio za kufananisha na mimi.
Usijali, ulikuwa ni utani tu.
Kuwa makini sana. Alafu hakuna kiumbe ninachokichukia mimi kama mwanamke.
Hebu nipe sababu inayokufanya wachukie sana wanawake.
Lucas, hebu kuwa mwelewa, siwachukii ila nazichukia tabia zao. Kwa hiyo potezea.
Sawa ndugu, nimekuelewa.
Vizuri sana kama umenielewa.
We binti. We binti. We binti.
Nani wewe?
Hebu toka kichochoroni haraka, ogopi hata vibaka. Fanya haraka we vipi?
Samahani, nimechoka sana. Ndio maana nimejipumzisha hapa.
Pole sana. Vipi lakini unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Umetoka wapi na unaenda wapi?
Nimetoka kijijini na hapa mjini nimekuja kutafuta kazi hata za ndani.
Pole sana, ila usilale sehemu kama hizi. Sawa? Pia ningekusaidia ila na mimi hapa mjini mimi ni mgeni.
Sawa, asante kwa msaada wako na ushauri wako pia.
Wewe nini tena, mbona una hema? Au umezua huko kama kawaida yako?
Mama, ni Silva mama.
Silva kafanya nini tena?
Hani amenipiga vibaya bila kosa.
Kwa jinsi ninavyokufahamu mwanangu, utakuwa umezua huko ulikotoka, sio bure.
Hapana mama, sio kweli. Ila sio mbaya, nitakapoonana naye ama zake ama zangu. Wala sitojali usanii wetu mama.
Hebu nitokee hapa, nguvu zenyewe hauna. Si ukae kimya ili maisha mengine yaendelee.
Niache mama, mimi sitaki. Inawezekana vipi? Mwanamume mwenzako nipige kama mtoto mdogo? Ah, wapi, haiwezekani mama.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba. Za huko utokako?
Ni nzuri kidogo dada yangu.
Okay. Unasemaje binti mzuri?
Samahani dada yangu, naomba hata kazi ya kufagia nje.
Du, kwani wewe unaitwa nani na umetokea wapi binti?
Naitwa Happy, nimetoka kijiji cha Senga kilichopo karibu na hapa mjini.
Karibu ndani ili tuongee vizuri.
Asante.
Happy, unasoma? Na je, wazazi wako wako wapi?
Hapana dada, mimi sisomi lakini pia sina wazazi. Wote waliuawa na wafugaji ili wapate nafasi nzuri ya kulisha mifugo yao kwenye shamba letu.
Aisee, pole sana Happy. Lakini uongozi wa kijiji na serikali kwa ujumla vilishindwa kabisa kuwasaidia wazazi wako.
Dada yangu, maskini hana haki hapa duniani. Kikubwa tu naomba unisaidie nipate kazi.
Njoo. Happy, usijali kuhusu kazi. Umepata. Sawa mdogo wangu. Kikubwa uwe mwaminifu. Karibu. Pumzika kwanza. Jisikie uko nyumbani kipenzi. Happy, nadhani mazingira ya nje na ndani umeyaona. Na ukileta uzembe utarudi kwenu. Kwa hiyo sasa unaweza kuendelea na kazi eh? Pia mazoea ya wewe na ndugu zangu mimi yasizidi sana, sawa? Na ukinifurahisha zaidi nitakusomesha Happy.
Nimekuelewa sana dada yangu. Pia asante sana.
Usijali Happy, kazi ni kwako eh?
Nadhani huo ndio ukweli mchungaji. Imekuwa ngumu sana kumwelewesha Peter juu ya tabia zake ili anielewe.
Sawa, kwa uwezo wa Mungu ipo siku ukweli utakuja kujulikana. Maana haiwezekani mtu kama Peter akawa na tabia chafu ya kuwachukia wanawake. Mimi nadhani kutakuwa na jambo fulani linalomfanya Peter awachukie wanawake.
Nahitaji ushirikiano wako mchungaji ili tumbadilishe rafiki yangu.
Usiwe na wasiwasi na kutakia siku njema.
Asante, nawe pia mtumishi.
Amina.
Samahani blaza, naomba nikuulize swali.
Uliza.
Hivi utaoa lini?
Hupaswi kujua paka wewe. Umesahau kazi yako ya mziki? Hebu nitokee hapa, mshenzi wewe. Kwamba huyu naye japo ni mdogo anataka aanze kunisumbua kama mama kuhusu kuwa na mke. Ngoja yeye nitamkausha mate.
Samahani kaka, ni kama kuna sehemu nishawahi kukuona. Naweza nikapata muda wa kuzungumza nawe?
Bila shaka.
Mambo mkaka.
Safi, habari.
Ni nzuri. Samahani kaka, mimi naitwa Pendo. Sijui mwenzangu naitwa nani?
We dada, mbona imekuwa ghafla sana? Okay, naitwa Frenki. Sema unataka nini?
Samahani Frenki, unamfahamu Peter?
We dada, punguza maswali, mimi niko busy.
Frenki, nisaidie, nina shida naye. Chochote utakachoniomba nitakupatia.
Wewe, acha utani wako wewe. Ukisema chochote utanipa kweli wewe?
Ndiyo, wewe niamini.
Haya, niambie shida yako, unataka nikukutanishe na Peter, si ndio?
Unisaidie kama kweli unamfahamu.
Sawa, unamtaka ili iweje? Maana jamaa anawachukia sana wanawake kama njaa.
Kuhusu kuwachukia wanawake, hayo yote nayafahamu sana. Ndivyo alivyo, ila wewe nipeleke, maana nina mzigo wake.
Wewe usiniambie, unataka kuniambia kwamba una mimba ya jamaa?
Ndiyo manake, nisaidie mwenzio.
Sasa sikia, nakuelekeza anapoishi jamaa ili akalee hiyo mimba. Anajifanya hawapendi wanawake, kumbe na wengine anawapa mimba. Twende mama, na ulichosema unanipa, usinipe.